Tanzania tangu aingie Magufuli madarakani, tumerudi nyuma ya miaka 50 kwa upande wa kidemokrasi na haki za watu. Mheshimiwa Rais wetu hana habari na haki za watu kabisa. Kwa hivyo watu wanaonewa, watu wananyanyaswa, watu wamenyang'anywa mali zao kinyume na sheria, hamna haki. Tumeshuhudia hapa wabunge ambao wametoka upinzani wakanunuliwa wakaenda CCM. Uchaguzi wa marudio ulipofanywa, tumeona visa vilivyofanywa, visa vikubwa vilifanywa ili kuhakikisha wanarudi tena. Leo imefika pahali sheria zinavunjwa kwa jeuri kabisa, kwa jeuri. Sheria ya Tanzania inasema, kwa mfano, mtu akishachaguliwa kwa mbunge kwa chama chake, akitoka kwenye chama hicho si mbunge tena, akitoka si mbunge tena. Na tumeona watu wametoka wazi wazi, wamekabidhiwa kadi ya CCM, spika anawaita warudi kwenye bunge. Anajua hali mbaya, sawa sawa, anajua hali nini mbaya. Watu ni maskini katika nchi, watu ni maskini kupita maelezo. Mtu hajui jioni ya leo atakula nini. Kuna watu wanakaa siku mbili wanakunywa maji tu basi. Hakulisema hili mheshimiwa, kama vile analijua, lakini kama vile halijua. Kwa hivyo mjue wananchi kwamba mkiendelea kuichagua CCM, CCM haina habari na maisha yako. Sawa sawa, haina nini habari na maisha yako. Jengine la tatu kuwemo katika tume, lakini kwa tume hii haiwezekani. Utakuwaje uchaguzi huru wakati hao madeni ndio bado wanasimamia chaguzi, na washaambiwa kwamba nyinyi mmeteuliwa na serikali hii, mmepewa magari nyinyi na kila kitu, halafu nyie mkubali CCM ishindwe. Sasa msimamizi wa uchaguzi kashaambiwa asikubali CCM ishindwe. Pana uchaguzi huru hapo?
Hakuna.
Fanyeni marekebisho, Mheshimiwa Rais, kama kweli unataka uchaguzi huru katika Tanzania.